Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe nangae.
Ya vitu vishazibuka, walimu washapanda kichwani, vitu vinabutuka vyenyewe kama mabomu, pupu vinalipuka.
Mume wangu ujue ni mbishi sana. Kwa kuwa mwanaume unajifanya unajua kila kitu. Mimi naujua huu mti ni mkorosho.
Tatizo wewe mke wangu, wewe hujajua mimi ni mpolipoli huyu. Nimezaliwa Morogoro, Nyachiro, Kilambazi ile yote, Kibogwa ile Taa kote kule. Naijua miti kuliko unavyofikiria wewe. Huu ni mzambarau na ndio maana unaona hata tunda zake zinaenda kwenye weusi, zina ladha fulani tamu. Mimi nimekaa nayo sana hii miti. Huu ni mzambarau mke wangu.
Ah, mume wangu bwana wewe muongo. Mimi mzambarau unaujua vizuri. Huu hata sio mzambarau huu.
Tatizo lako wewe mwili mkubwa lakini ubongo wa mende. Yesu! Bwana bro, samani bwana. Samani bwana, nakuomba bwana. Huyu atatusaidia. Kwa muonekano wake tu huyu atatusaidia. Huyu atatusaidia. Sasa bro, sikiliza bwana. Mke wangu huyu anabisha. Mimi namwambia huu ni mzambarau, yeye anakomaa, huu ni mkorosho. Hebu tusaidie bwana bro, wewe uangalie huu.
Oh, mchicha.
Eh?
Mchicha.
Nini?
Mchicha, sema nyinyi mmestaajabu kuona kama umekomaa mchicha bwax. Ya, asante sana kwa kushukuru.
Unashukuru sana.
Kichwa tena.
Unajua mke wangu, serikali inapokataza bangi inakuwa ina maana kubwa sana. Twende tukalale.
Haya, maisha ya bongo si mabaya, ila biashara nyepesi kuji. Ona maisha bongo yanavyotisha. Afadhali yatanongeza kisha hata mdogo pumzika, kama fika toni mbele.
Alafu mchicha yule.
Wow! Ona kijana bongo alipovaa, cheki pigo zake jinsi alivyokaa, amechoka kachoka kachoka.
Samani nakuomba. Shingapi mwanangu? Yaani nimezidiwa shingapi yani? Yaani nimekuelewa shingapi yani kama vipi tukalale yani nimekuelewa, nimekaa hapa muda mrefu kishenzi yani.
Yaani ukalale na mimi.
Eh?
Na mimi wewe. Yaani mimi mke wako unanitongoza mara ya pili kweli?
Aya.
Wewe hujaacha bange kuvuta.
Lasi kachanganya na nini?
Umenikimbia ndani, umekuja hapa. Unavuta bange afu unaniita eti tukalale, ukalale na mimi. Mimi mgeni kwako.
Lasi kachanganya na nini? Ah, nimefeli sehemu ndogo. Yaani kilibaki kipisi hivi. Niache ndio nimalizie kipisi.
Wewe.
Ah. Basi basi basi, inatosha, inatosha, basi inatosha. Sasa jambo la msingi hapa, kwa sababu baadaye ndio sherehe. Nataka sherehe iwe pambe, kwa sababu wageni wachawi wanatoka sehemu tofauti. Nimepewa taarifa kuna wachawi kutoka Oman, kuna wachawi wale waliosaidia Benkana nao wanakuja hapa kutoka kule. Umeshanielewa? Kwa hiyo wengi wanakuja wachawi kutoka sehemu mbalimbali. Baharini ugeni utakuwa mkubwa zaidi. Sasa yule baba tunayemchinja tuliomteua yule, nadhani sehemu ya kuchinja tubadilishe kidogo, iwe safi, iwe pale. Umeelewa eh? Yeah. Hapa hiyo sehemu ya kupika. Kupika. Alafu nadhani wageni tutaweka upande huu hapa. Ila mimi nifichie zile filigisi. Unajua mimi mzee wa filigisi.
Sasa mimi nilikuwa nataka kichwa tu.
Bado mapema.
Sawa, lakini mi kichwa tu,
Bado mapema basi, subiri giza liingie.
kichwa tu.
Mpuuzi, mnapenda kichwa huyu.
Kashika simu wewe. Kashika simu wewe. Amechukua simu.
Baba baba.
Kwa pale. Kaeka chini.
Nimeweka chini. Ananipiga.
Kapiga. Kileba.
Bwana Ringo.
Naam bwana.
Vipi, mbona umekaa peke yako shambani ndugu yangu?
Mimi nimekaa hapa shambani, sio kama nimekaa peke yangu hivi, labda nimekaa bila sababu yoyote. Mimi nimekaa na wasikitikia Watanzania. Utakuta Mtanzania anakaa analalamika, oh bwana, mimi nasumbuliwa sijui na UTI sugu ambayo haiponi siku zote. Oh, mimi nasumbuliwa na maradhi ya moyo, mimi nasumbuliwa sijui na kaswende sugu ambayo haiponi, sijui mimi nasumbuliwa na bawasiri. Yaani utakuta Watanzania wanasumbuka na magonjwa. Mwingine anasema bwana, mimi nimestroke, mimi na kisukari, anahangaika siku zote, wakati mkombozi yupo. Alafu wanapatikana kirahisi tu. Kwa nini wanasumbuka jamani? Watanzania, muoneni Dr. Mugombo. Huyo ndo suluhisho ya matatizo yote yanakusumbua, maradhi sugu, yeye anayamaliza bila wasiwasi, yaani bila wasiwasi na bila mashaka yoyote. Alafu kumpata ni rahisi tu, yaani unafunga safari yako unaenda mpaka Vikindu, mkoa wa Pwani. Ukifika pale unauliza bajaji zinazoelekea Kamigere. Ukishafika pale kwenye hizo bajaji stendi yao pale zinaelekea Kamigere, unauliza tu Muminina kliniki iko wapi? Au sio bwana? Utaonyeshwa hiyo iko nyuma tu kwenye stendi ya Kamigere pale ya vibajaji, iko nyuma. Au namba za simu hizo hapo nimekuandikia kwenye caption chini. Kwa nini upate tabu? Mkombozi kapatikana, Dr. Mugombo muone.
Zai, mbona umeshika tama vipi?
Uje kwambia kwetu kitu Mansantula. Yaani mimi kuna muda sometimes nachanganyikiwa sana. Na kuna muda mapenzi naona kama daradara. Yaani utakuta la Chanika, Mbagala, la Segerea. Yaani unaweza ukampenda mtu sana afu kumbe yeye hakupendi. Alafu na wewe mwenyewe ukapendwa na mtu ukamuona umpendi.
We.
Mwisho wa siku ukasema ngoja ning'ang'anie hili gari nalolipenda.
Mm.
Mwisho wa siku ile gari inakuja napata ajali.
Ah ah.
Ikishapata ajali ukikumbuka ile gari la mara ya kwanza nilikuwa nakupenda. Ile alishagaili kapata abiria mwingine ndio anamvuti. Kwa unakuwa unabaki tu una hai hai, yani ueleweki wewe.
Aya.
Yaani mimi namuona huyu nampenda sana. Lakini hajui thamani yangu. Naumia. Halafu sasa huwezi kuwajua kama mwanamume akupendi, hujui. Anakufanyia kile anachokitaka lakini moyoni mwako hakijui. Kwa mimi yani nataka ushauri, nifanyeje? Yaani kuna mwanamume ananipenda mimi simpendi. Yeye anampenda huyu. Huyu anaonekana mimi ananipenda.
We baba. We baba, umesikia kauli hiyo?
Ipi?
Kwa nini umpendi?
Kwa nini umpendi?
Nani?
Ana tabia ya kulia, wewe mwangalie vizuri.
Kwa nini umpendi?
Nani mimi na lipi kosa?
Una mwenzako analalamika anakupenda afu umpendi, kwa nini?
Nauliza nini kosa
Kupenda, kwa nini upendi?
kwa huyo?
Eh.
Sijui mimi yeye kama ananipenda.
Mimi nampenda, anaambia mimi nina mdomo. Mimi mdomo gani yeye anaongelea pua.
Mimi nakula huu chakula.
Hivi.